Hebu kaa kimya usinipigie kelele. Yaani fimbo mbili tu unalialia tu. Alafu wewe mwanafunzi ukoje? Yaani kwenye kila aina ya makosa upo. Wapiga kelele ni wewe, kuiba kalamu za watu wewe, madaftari ya watu wewe. Saizi hapo umechelewa, wanafunzi wenzio wapo kule mistarini, wewe umekuja kujificha humu darasani. Hivi wewe ukoje? Hivi Tony ukoje? Ha! Mwalimu nisamee mimi. Sirudi tena mwalimu kuchelewa mimi. Mwalimu nisamee. Mwalimu nisamee. Nipo chini ya miguu yako mwalimu nisamee. Nani Jennifer, kwa sasa naweza nikakusikiliza. Maana yake ule muda umekuja mbio mbio mpaka umeniogopesha. Ulikuwa unataka kuniambia kitu gani eh?
Mwalimu, Tony tumemwona na hela nyingi. Ana 10,000 10,000, 10,000 nne na 5,000 5,000 mbili. Hiyo ana 50,000. Tulivyomwambia kama naenda kusema kwa mwalimu, amekimbia.
Da, hii hatari, hii hatari eh? Yaani sasa hivi nimetoka kumwadhibu Tony. Sasa hivi mnasema mmemkuta na hela. Baada ya kuona anakuja mnakuja kutoa taarifa amewatoroka, amekimbia. Jamani. Ndio maana kila ukipita wanasema hakuna mwalimu mwenye kitambi. Sasa kwa maswaiba haya, mwalimu kitambi apate wapi? Mwalimu kitambi apate wapi kwa haya? Jamani, hata kama walimu ni wito na wazazi mtusaidie haya maadili ya watoto wanapotea. Sasa so mbaya, kwa kuwa leo ni Ijumaa, mwambie Mwalimu Loja amesema Jumatatu ukifika, kabla hujafanya chochote umtafute, kabla yeye hajakutafuta anitafute, yani anitafute mimi hiyo Jumatatu anitafute. Tony mjomba, mtoto wa dada, sitaki matani, nataka hela yangu, nataka hela yangu. Ilikuwa laki na 10,000 zote uff, umebeba leo na kuvunja vunja na kuua na kuua, umfate mama yako kabulini. Nataka hela yangu Tony. Mjomba, mjomba, mimi sijaiba. Ni kweli mimi nilirudi mapema, ila mwalimu alinifukuza. Amenichapa shule, amesema nifuate mzazi, sijachanga mchango wa hygrometer. Nikawa nimewahi kurudi, ila mimi hizo hela mimi sijaiba mjomba. Unaniumiza tu, mimi sijaiba kweli mjomba, mimi sijaiba, ulize wengine.
Shenzi type, unanibia hela mimi? Mimi kweli? Kweli mimi ndo kunibia hela mimi? Wewe. Wewe. He, Tony, mtoto wa dada, unataka nikuue na kuua, unaenda kwa mama yako leo. Shenzi, shenzi. Wewe.
Jamani, alikuwa lengo langu hilo, alikuwa lengo langu. Nilikuwa namtishia tu alete hizo hela. Sasa masaa 3 haamki. Mungu wangu, nimeua, nimeua. Hey, nafanyeje hapa sasa? Hey, Mungu wangu, nafanyeje? Hey, moyo, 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 mbona nimeanza kutetemeka mwenyewe? Nimeua. Hey, Tony, sikuwa na lengo la ku... Hey, nafanyeje hapa? Nitumie ujanja gani hapa? Hey, bora nimekimbilia kimbilia polini huku. Ndachelewa chelewa kukamatwa. Na nimepata kawazo. Kuna mwalimu Tony alisema mwalimu amemchapa fimbo. Sasa mi naenda kituo cha polisi, naenda kuwaeleza kwamba Tony mapema sana amewahi kurudi kutoka shuleni, mwalimu amemchapa. He, baadaye Tony amezidiwa, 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 amekufa. He, he, pointi siendi, siendi jela, kizembe, siendi jela. Ha, hii kesi ya mwalimu hii, mwalimu kaua, naenda polisi, najitetea, nawaambia mwalimu kaua. Ya, imeisha hiyo.
Jamani, jamani, mimi sijaua jamani. Kawaulizeni walimu wenzangu jamani, mimi sijaua. Basi kaka, watumieni hata wanafunzi, kawaulizeni hata wanafunzi, mwalimu mwanafunzi mmoja mmoja. Mimi nilimchapa Toni viboko viwili tu jamani, viboko viwili vingemuuaje mwanafunzi jamani? Mbona nasingiziwa jamani? Mimi sijaua jamani, fanyeni uchunguzi ya sijaua. Familia yangu naiachaje mimi jamani? Sijaua jamani mimi. Hey, Mwalimu Roja, hakimu ashatoa hukumu. Sisi kama afande kazi yetu ni kuhakikisha unafika sehemu husika kwa ajili ya kwenda kutumikia kifungo kisheria. Wewe umeua na hakimu ashatoa maamuzi, utakwenda kutumikia kifungo chako. Hii si sehemu ya kujitetea, tafadhali.
Nakuomba dada yangu, kaka yangu, subscribe basi.
You out, please give it a big thumbs up and subscribe to this channel for more tutorial videos like this one.